Sasa kazi iliyoko mbele yetu kama nilivyosema, kwa sababu ndio tumeanza, ratiba umeitoa Profesa, ni kuhakikisha kwamba kweli tuzo itatolewa kwa kazi mahiri. Najua tutakuwa na jopo la majaji. Najua mmesema majaji hawatatangazwa, watu hawakawii kupiga simu. Juzi hapa tumetangaza Samia Scholarship kwa best performing science students watakaoenda kusoma science, engineering na medicine, na majina tunayo, nadhani tumefikia 600 kwa renki, na watu hawakawii kukupigia, bwana Profesa, sana mtoto wangu bwana, hebu muingize ingize humo. Sasa mbona kila kitu kitakuwa hadharani na majina tutabandika na kila mtu ataona. Kwa hiyo kwenye uandishi bunifu hatutaki hiyo kuwapigia majaji. Nadhani wengine wamo humo, sitaki kuangalia, lakini naona wamealikwa, wamekuja huku, wengine hawakuweza kufika. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba kweli tutatoa tuzo kwa kazi bora. Mara 100 isitolewe kama submission zote haziko vizuri. Tuache mwaka upite. Lakini tuliongea na kamati wakasema kuna watu tayari washaanza kuandika, nyingine karibia zimekamilika, wakiambiwa watasubmit. Kwa hiyo lazima tuanze, tushatenga fedha kwenye budget hizo, na tusipojaribu kuzitumia pengine tukawa tumepoteza fursa hiyo moja kwa moja. Kazi bora yenye sanaa ya kina, uandishi wenye sanaa ya kina, sio kulipua kwa kuandika masaa 3 au siku 4 au mwezi mmoja, haya unacho. Okay, watu wengine wanakuwa inspired, wanaandika mashairi one sitting, deliver something ambacho lasting. Lakini most cases kazi kama riwaya nadhani zinahitaji, kina Mkufi atakuwa anafahamu, ameandika, kina Mbogo wote hapa mnafahamu. Kwa hiyo tutaenda hivyo na sio mapambio. Ziwe ni kazi ambazo kweli zinakuza utamaduni wetu, zinatufanya tuone fahari ya nchi yetu kwa maana hiyo, lakini sio mapambio wala sio mabezo, sio mapambio wala sio mabezo. Ni kazi ya sanaa kama sanaa ilivyo. Kwa kazi ya kuchagua naamini itakwenda vizuri na itaenda vizuri kwa sababu timu ambayo inasimamia ni timu makini sana. Kama alivyosema Profesa Mlama, tarehe 13 mwezi wa 4 itakuwa ndio siku kubwa ya kutangaza washindi na kuwapa tuzo. Kwa cha kwanza kabisa ndio hicho, kazi iliyochaguliwa, sisi tutaenda tutatafuta, utaratibu utatengenezwa, mchapishaji gani anaweza akatufanyia kazi ile, akimaliza sisi tunainunua yote, tunanunua kiasi ambacho tumekubaliana, alafu tunasambaza. Kwa maana hiyo mwandishi atajipatia chake, mchapishaji atajipatia chake, mchapaji, distributor. Kwa hiyo tunafufua soko la vitabu vizuri zaidi, na vile vile vitabu vitakuwa available across the country kwa ajili ya watu kusoma. Na tutajitahidi kutangaza kwamba kama umeshinda tuzo basi walau watu watapenda, kama ambavyo nimeona kila mtu amesema atanunua Vuta Nikuvute, na ile movie niliangalia kidogo Dodoma ilivyotolewa, actually nilikuwa nasoma huku, nakumbuka nilichokiona mle kwenye movie, yule dada alivyokimbia nyumbani. Kwa hiyo tutapenda tuhakikishe kwamba tuna stimulate. Lakini pamoja na hivyo, atakayepewa tuzo namba 1 atapewa milioni 10 kama zawadi. Namba 2 atapewa milioni 7. Namba 3 milioni 5. Mimi naonaga watu wakitaka kupromote kitabu hata kama hakijashinda, kikiwa shortlisted tu, wanasema this book was shortlisted for Booker's Award. Tayari ni wasifu kusema japokuwa hakikushinda, kilikuwa kati ya vitabu ambavyo pengine labda timu yetu Profesa Mlama utatusaidia kwamba hata wengine ambao wamefikia level fulani wakatangazwa kwamba kazi hii ilifikia kiasi fulani ambacho ilianza kufikiriwa. Kwa hiyo hiyo ndio itakavyokuwa. Sasa mimi kazi yangu hapa sio kusema sana, ni kusema shukrani. Kwanza niwashukuru wote wote kwa kufika sana. Asanteni sana. Shukuru watendaji wote wa wizara wakiongozwa na katibu mkuu, hayuko hapa leo, ana udhuru kwa sababu tulitengeneza bajeti na mnajua wizara inavyofanya kazi. Na bajeti ikapita. Hapa ni utekelezaji wa bajeti ya wizara katika yale mambo makubwa ambayo tulishayakubaliana mle.
Inayoweza kulinganishwa na thamani ya watoto. Naomba nirudie tena, ninyi mnisikie tena. Hakuna rasilimali tuliyopewa Tanzania ya muhimu yenye thamani kuliko zingine zote kama rasilimali watoto. Naomba muende mtumie kalamu zenu. Kikosi hiki cha jeshi la kutumia kalamu kimpiganie mtoto wa Tanzania. Mkisoma gazeti ya leo mtatoka machozi. Watoto waliolawitiwa, watoto waliobakwa. Mkisoma mtatoka machozi. Mtoto wa Tanzania, mtoto wa Tanzania. Naomba enyi waandishi wa vitabu, wabunifu, nendeni mtumie kalamu zenu kuwapigania watoto, kuwalinda watoto, watoto wafurahie utoto wao. Tafadhali, tafadhali sana jamani, watoto, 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 watoto hawana raha, watoto hawana amani, watoto wanaishi kama kunguru. Hawa ndugu si ndugu tena, mwalimu si mwalimu tena, mzazi si mzazi tena. Kwa nini? Na kwa hivyo tumieni kalamu zenu kuleta ukombozi kwa mtoto Tanzania, aishi kwa amani, aishi kwa furaha. Kwenye mabasi aende kwa amani, akiwa bwenini aishi kwa amani, akiwa njiani aishi kwa amani. Waambieni wa Tanzania, tumepewa rasilimali ya pekee, watoto tuwapiganie kwa nguvu zetu zote, kwa umoja wetu, waishi kwa amani. Na kwa kufanya hivyo, nchi yetu itajenga watoto imara wenye tabia na mitazamo imara, na nchi yetu itaendelea mbele kwa ushindi. Baada ya kusema hayo, naomba niipe haki